Anaitwa Bahati. Huyu Bahati juzi juzi tu alikuwa wakati alianza mambo na Mungu, akiimba barua, alianza na Mungu, akaenda kwa shetani, akaenda huko kwa secular, akaingia kwa shetani. Juzi juzi tu alianza na Azimio akiwa kwa Mungu. Unajua ukianza na Azimio ni mtu wa Mungu. Baadaye baadaye akaungana na watu wa shetani. Mimi nataka niambie Bahati. Bahati wewe siku zako hata kwanza Mathare kwanza hata uwezi. Mathare hata bibi yako najua hata kupigia kura. Eh? Bibi yako tunajua ni poka, hata atafute wao vijana wengine watafute huko, hata piga kura Bahati. Bahati kwanza umetutolea mzigo. Bahati umetutolea mzigo. Kwanza tunajua Raila alianguka kwa sababu yako. Juu Mungu kila wakati anakupanisha na kupanisha na kupanish. Ukienda huko Azimio tena wakapanisha hadi wakasawa, Mungu akasawa kapanish huko hii upande yetu. Kwa hivyo venye umeenda hiyo tunashukuru sana. Na tunajua venye uko huko bado Mungu atakupanisha hadi apanish Ruto. Na najua Mungu akianza kufikiria, akianza kupanish Ruto, najua hata mguu ya tatu itamea. Mguu ya tatu itamea kuanzia hapa chini. Eh? Alafu huyu jamaa kuna huyu mwingine anaitwa Malala. Malala wewe ni kama kifagio. Wanakutumia kama kifagio. My friend, chanuka bwana. Itakuwaje mtu hajakarana amechanuka kuliko? Wanakutumia tu bwana. Hii pesa yenye wanakudanganya hii itafika mahali hiyo 2027 waanze kuwekea kesi. Na nani anakuwekea kesi? Ni Gachagua. Kwani si ni wajinga wewe Malala? Malala, mimi nataka kuambia. Kwanza huko Western hivi hivi karibuni tutaanza kupanga, vijana wataanza kujipanga. Ukienda huko ni mawe tupu. Hatukutaki. Wewe umeanza kuwa bibi, unaanza kulambalamba Ruto matako. Wewe Malala nakwambia si hatukutaki. Hata kwanza Western hatukutambui. Nilisema Western sisi tunatambua DAP Kenya, tunatambua Eugene Wamalwa na tunatambua baba kama kiongozi. Alafu juzi naenda kwa choo nainama hivi kidogo, naanza kutu uchafu yangu nikakumbuka Ruto ni president. Haki nakwambia huyu uchafu ilikataa kutoka kwa sababu najua hata itahangaika kwa sababu ya Ruto. Ruto sisi tunakwambia tukutaki. Kama pupu inakataa kutoka kwa sababu nimefikiria wewe ni Ruto, inamaanisha hata kuku pia inapumua tu kuvumilia. Ruto tafadhali, kama unataka kuokoa wananchi, wewe unajua unapenda wananchi. Kama unataka kuokoa wananchi, toka kwa hiyo kiti. Ukitoka kwa hiyo kiti utakuwa umekomboa nchi.
Wamesema hakuna pesa, si watoe.
Ruto unasema kuna pesa na jana tuliona wewe na sijui watu wangapi wamejipanga kwa ndege wako kwa line ati sijui anaenda wapi ati kutafuta nini. Yo Ruto, that is nonsense bwana. That is nonsense Ruto. You have a lot of money. Kwanza ati unachukua 800 803 million ati ni yako wewe, Gachagua na Mudavadi, ati hiyo ni ya gari. My friend, hiyo ni nini? Hiyo si kutuibia. Hiyo ni uongozi wa mabavu, na sisi tunakwambia sisi kama wanajakaranda hatuogopi. Hata ulete hapa hivi wanajeshi wajae tu wote, bado wakikuja hapa tunasimama pale, wakisimama pale tunakuja hapa.